Ezra sura ile ya 10.
Na andike lolote. Amen. Basi tunabariki sana Mungu na kutukuza kwa namna ambavyo umeweza kutusaidia katika hii semina.
Ezra 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Kwa jumla imekuwa
Ezra sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, karibu.
nyingi sana, kwa sababu angalia elimu zinazopita na kwamba tungezipata wapi?
Mungu atusaidie sana sana.
Tungezipata wapi?
Yani mimi nikianzaga kutafakari kwa habari ya maisha ya imani huwa naona tunacheza, wengine tupo tunacheza, tupo tunacheza.
Nafikiri na wageni kwamba kwa sababu hata sisi tunaingia kwenye imani, basi nondo zinazopigwa tunasema kwamba nini?
Yani kitendo cha kumlaumu Mungu na kuanza kuwalaumu watu na tupa lawama kwa watu ni kitendo kinachoonyesha kwamba umeshindwa au nimeshindwa.
Mbona sisi hatuziwi za shule hii? Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibu usome.
Kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari wa kwanza anasema,
Kiujumla ni elimu za mbali sana, kusudia
Ndio.
basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na
Naam.
elimu haitakuwa
kuungama, akilia na kujiangusha
Ndio.
lakini sitakuwa na
kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu,
Ndio.
mengi
wakamkusanyikia katika Israeli wote, kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto,
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
basi
Ndio.
maana watu hao walikuwa wakilia sana.
Ndio. Ndio.
Hata Shekania mwana wa
mapumziko hayo yanapatana
Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Sisi tumemkosa Mungu wetu.
Ndio.
Na tumeoa wanawake wageni
basi tuombe. Bwana Mungu,
Ndio.
wa watu wa nchi hizi.
tunakushukuru sana kwa yote ambayo Mungu umezidi
Ndio.
Lakini kungaliko tumaini kwa Israeli
kuendelea. Kumbuka pamoja nasi toka
Naam.
katika jambo hili.
siku ya Ijumaa hadi hapa
Ndio.
Haya basi, na
Ndio.
tuweze kabisa yatupasalo
tufanye agano na Mungu wetu,
Naam.
kuenenda nao.
kuachana na wake zetu
Naam.
Tunakushukuru sana Mungu.
na wale waliozaliwa nao,
Tunajua Mungu unapenda watu
Naam.
tukilifuata shauri la Bwana wangu
Ndio.
kwa Mungu zaidi sana, tunaomba neema na uweza zidi kuwa pamoja nasi Bwana, pia ukaweze
na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu.
Naam.
kuwasaidia wanapoendelea na safari wakati huu,
Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati.
Ndio.
Mungu ukaweze kuwafikisha
Inuka,
Naam.
salama katika safari yao.
maana shughuli hii ya kuhusu wewe,
Tunaomba
Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe,
uzidi kuwa pamoja nao,
na sisi tu pamoja nawe.
na sisi tu pamoja nawe.
epushe yote makuu
Uwe na moyo mkuu ukaitende.
Uwe na moyo mkuu ukaitende.
Bwana, tukapata ushindi kwa uwezo
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
bali nguvu na uwezo wako
Ukimwona Ezra alikuwa akiungama, sio kwamba alikuwa anaungama dhambi zake hapa.
na ulinzi katika jina lako Yesu.
Ukisoma mstari wa kwanza anasema, basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama akilia, alikuwa amebeba maumivu, amebeba dhambi za watu, anaungama kwa niaba ya taifa lake, anaungama kwa niaba ya jamii yake, analia, anaomba Mungu, tunaomba tuepushe na hili.
Tazama wakati huu Bwana, tunakwenda kupata chakula, chakula ambacho kwa nguvu katikati ya miili yetu. Sababisha kuwa na ufahamu na ufundisho unaoelekezwa kila yaliyoleta ni Mungu, sababu ya sisi ya kuweza
Hao ndio wana ukombozi, hawakuwa ni watu wenye lawama.
kuendelea
Sio kwanza kulaumu.
katika jina lako Yesu.
Unapoendelea kumkemea mtu ambaye ametenda dhambi, ambaye ametenda kosa, anza kutafuta njia sasa ya kumuonesha kwamba ishi hivi. Wewe ndio unatakiwa umpatie ufumbuzi akitoka huko alikokuwa anajipatia faida kwenye uovu huo. Je, afanye nini? Atende nini? Aiende njia ipi? Sasa sisi huwa tunaishia kulaumu, na kulaumu ni mlango mkubwa sana wa kukutoa machoni pa Mungu. Tukimsoma Adamu ambaye ndio baba yetu, baada ya kutenda dhambi, mimi ninahisi kabisa angeungama, angetubu zile dhambi, angetubu dhambi Adamu pale Edeni, baada ya Mungu kumwambia kwamba umekula lile tunda nililokuambia usile, umekula lile tunda. Adamu baada ya kusema Mungu nisamee, baada ya kuanza kutubu, kutafuta ni jinsi gani atakavyojisafisha kwa Mungu, akatupa lawama kwa Eva, akamwambia ni huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyesababisha nikala hili tunda. Ile ni lawama. Kwanza kulaumu kunaondoa ile shauku ya kutaka kutubu. Yaani manake unajitoa wewe haujahusika, yani wewe uko vizuri, asingekuwa huyu mimi ningekuwa salama, asingekuwa huyu uliyemleta karibu yangu, asingekuwa fulani mimi ningekuwa salama. Hizo lawama haziivishi chochote. Kinachotakiwa ni solution. Wapo watu wana ukombozi wote, walibeba mizigo ya wengi, walibeba mizigo ya watu, walibeba masikitiko, walibeba lawama za watu. Na ndio maana tukimsoma Danieli, Danieli naye pia aliishi maisha hayo. Danieli alikuwa akiliombea taifa lake, si kwamba yeye alikosea, si kwamba yeye alitenda dhambi, lakini anajiingiza humo kwanza kumwomba Mungu. Ameingia kwenye adhabu majuma matatu, siku 21, anaomba kwa ajili ya taifa lake, Anaomba kwa ajili ya watu wake. Ile Mungu aliisikia, yale maombi Mungu aliyasikia. Hizo ndo tabia za wanaukombozi. Walikuwa sio watu wa kulaumu. Hata kama akikukemea, akikwambia ulichokifanya ni kibaya, anaanza kukuonesha njia inayotakiwa. Hayo ndo maisha ya wanaukombozi. Lakini yote hayo nisitoke kwenye njia. Mimi nilichotaka nikiongelee ni kwamba kote ni utumwa. Tukikataa kuwa watumwa wa dini, tutakuwa watumwa wa dhambi. Hatutakwepa, kote ni utumwa. Kwa sababu niliongea kitu kimoja nikasema kwamba utumwa wa dini, utumwa wa dhambi hauangalii wewe ni bosi. Utumwa wa dhambi hauangalii wewe una pesa kiasi gani. Dhambi ikikukalia haiangalii wewe ni mheshimiwa, unaitwa mheshimiwa, unaitwa bosi, unaitwa kiongozi fulani. Dhambi haiangalii, itaendelea kukutumikisha vile vile, kama maskini, kama watu wasiojiweza, kama watu wa chini, vile vile dhambi itaendelea kukutumikisha. Kwa hiyo nikasema kwamba ni bora uwe mtumwa wa dini kuliko kuwa mtumwa wa dhambi, kwa sababu dhambi haiangalii cheo ulicho nacho, inakutumikisha tu, itakupeleka kokote, itakufanya vyovyote, utakuwa wahovyo na utakuwa mtu wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome katika kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 24 na ule mstari wa 45. Mathayo Mtakatifu sura ya 24 na ule mstari wa 45.
Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 45 anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Ndio. Ndio. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe, yani kumbe nani, Biblia haijatukataza. Hata baba alishaihubiri hilo kwamba kote ni watumwa. Yaani Biblia haijasema kwamba sisi sio watumwa. Biblia haijaongelea hilo. Tukija huku Biblia inavyosema kwamba tunakuwa huru kweli kweli, maana yake tunakuwa huru kutoka kwenye utumwa wa dhambi, lakini tunakuwa watumwa tena kwenye mambo mema. Kwa hiyo inatutoa kwenye utumwa huu, inatuleta kwenye utumwa mwingine. Lakini Biblia haijaongelea kwamba sisi tukitoka kwenye dhambi tunakuwa mabosi, hapana. Ndio maana nasema kwamba ni nani mtumwa yule? Hapa utumwa ulioongelea ni wa kutenda mema usiku na mchana. Anasema kwamba ni nani mtumwa yule? Mstari wa 45 anasema kwamba ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili? Huyo ni mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake. Sisi tumeletwa juu ya uso wa dunia. Hii ni nyumba ya Baba, sisi ni watumwa. Anasema kwamba awape watu chakula kwa wakati wake. Ni nani yule awape chakula watu wake kwa wakati wake? Awape watu wa Mungu. Kwa sisi ni kama watumwa. Na ndio maana kuna mahali Yesu alijaribu kuambia wanafunzi wake akasema kwamba hata mkitenda semeni kwamba sisi ni watumwa tusio na faida. Kwa kumbe kote ni utumwa. Hauwezi ukakwepa utumwa. Hauwezi ukakwepa utumwa. Usije ukadanganyika ukasema kwamba mimi nikitoka kwenye imani, nikitoka kwenye utumwa wa dini, utumwa wa kuwaza ni jinsi gani nitakavyotenda mema, utumwa wa kuwaza ni jinsi gani nitakavyomtendea yule mema. Ujue kwamba ukienda huko kote ni utumwa. Wale wanaoongea wale, ukiangalia labda, kwa mimi huwa napenda sana kufuatilia maisha ya mtu atakapokuwa akipinga jambo fulani ambalo mimi naona limenipa faida kwangu. Kwa mfano wakina Mwandambo, unaanza kuangalia maisha yake. Je, kabla hajawa mtumwa wa dini, niliposti hiyo clip, kabla hajawa mtumwa wa dini na baada alipokuwa mtumwa wa dini na alivyoondoka kuwa mtumwa wa dini, nikaziweka zile picha zake, zile picha zikazi na nani pale, afu nikaweka na mziki, nikasema kwamba ni utumwa upi ulio bora, utumwa wa dini au utumwa wa dhambi? Watu wana comment wanasema kwamba yani kwanza alivyokuaga mtumwa wa dini alikuwaga ni mtu ambaye anang'aa, alikuwa ni mtu ambaye ana sura fulani nzuri, lakini huku yani amekuwa ni kama jitu fulani. Nini? Ni kwa sababu ya Baba alivyoongea akasema kwamba mawazo ndio yanayotengeneza sura ya mtu. Mawazo yangu, mawazo yako ndio yanayotengeneza sura ya mtu. Kwa hiyo utamjua tu kwamba huyu mtu alikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi namuomba Mungu sana anisaidie. Anisaidie sana. Anisaidie sana kwa sababu hakuna jipya chini ya jua. Mungu alilotaka nilifanye, napambana sana nilifanye. Naomba sana haya mafundisho na mahubiri haya ambao mzee anazidi kufundisha usiku na mchana, natamani sana nionekane humo. Kweli sijafika, ni kweli bado kuna mengine bado sijaanza hata kuyatenda. Yanaleta mashaka kwa viongozi na kwa wazazi wetu, yanaleta mashaka kwamba huyu mtu ataweza kupita hapo. Lakini kikubwa tu lipo wazo, lipo kusudi, iko ndoto ambayo nawaza kwamba Mungu naomba unisaidie sana, hii ndoto ije itimie, ije itimie kwenye maisha yangu, ije ionekane ile maana ya wewe kuniacha hai. Huwa napenda kusema kwamba mi Mungu sikuwa na sifa, ile maana ya wewe kuniacha hai ulitaka nifanye nini? Hiyo ndio ninayoifukuzia, hicho ndicho ninachotamani kiumbike kwenye maisha yangu, kiumbike kwenye mwili wangu, kionekane. Yani kuondoka ukiwa wa kawaida duniani, mtu wa Mungu, ni vitu ambavyo mi huwa naona sijaitendea haki nafsi yangu. Hata wakati naokoka, unajua tunavookoka muda mwingine huwa tunakuwa tunaongea kwa jeuri kubwa sana. Niliwaambia ndugu zangu, nikasema kwamba mimi naokoka, natamani hata kufa kwangu nisije kufa kama vifo mnavyokufa hivyo. Ukiongea hivyo ujue ni kama umewadharau kwanza. Ni kama umewadharau, yani umeona kwa wao wamekufa vifo vya ajabu, wewe ndio unataka ufe kifo kizuri. Si kwamba nawadharau. Naangalia ukianza kupimanisha maisha ya kwenye Biblia, hawa waliokufa kwenye Biblia walikufa vifo gani? Unabaki unajiuliza, mbona vifo vyao vilikuwa na heshima kuliko vifo vinavyotokea sasa? Mbona historia zao hazifutiki baada ya kufa kwao? Historia zao hazifutiki. Nini kilichowafanya watu hawa wakawa hivi? Nini kilichosababisha, kilicho nyuma ya wao wanaendelea kuishi milele, wanaendelea kuishi kwenye mioyo ya watu? Ni nini hiki? Na hata ukisoma kifo chochote kile walichokufa, hauoni kwamba walidhalilishwa. Nikisomaga kifo cha Stefano mimi, Stefano maisha yale aliyoishi, alivyokufa, Biblia ukianza kusoma pale anapoelekea kuuawa, unaona yani kuna shauku hii inakuja ndani, nasema Mungu, na mimi ningekufa kifo kama hiki. Sasa unaona mpaka unatamani kifo ambacho mtu amekufa, unatamani kifo cha mtu, ujue kabisa kwamba yule mtu maisha yale ndio mimi ninayoyataka. Yani natamani hata nikija kuondoka duniani, natamani historia yangu, kila atakayesoma historia yangu ahisi kumsogelea Mungu, ahisi kuwa karibu na Mungu, kwa sababu maisha haya ambayo ndugu zangu walikufa, nikikumbuka huwa nalia sana. Nikimwangalia kaka yangu vile alivyokufa, alikuwa ameokoka afu mimi nilikuwa sijaokoka. Alipata ajali ambayo ilikuwa mbaya sana akiwa ameshika na Biblia. Sasa ukiangalia maisha yale unabaki unajiuliza, Mungu, hivi mimi kwa nini umeniacha afu yule umemuondoa? Na ameondoka kifo dhaifu sana, ameondoka kwa namna nyepesi sana. Nikasema kwamba Mungu, hivi unanifundisha nini kupitia kifo cha huyu mtu? Unanifundisha nini kupitia kifo cha huyu mtu? Je, unataka mimi nikija kwako, nikija kuokoka? Kipindi kile nilikuwa sijaokoka. Nikasema kwamba nikija kuokoka unanifundisha nije nifanye mara mbili zaidi ya huyu? Kwa sababu mimi sikuwa na sifa. Sikuwa na sifa yoyote ya kumzidi yeye. Yeye bora alisogelea, mimi nilikuwa naishi tu maisha yangu ambayo hayaeleweki tu, hayaeleweki, ni maisha ovyo. Lakini ulikuwa unanifundisha nini? Na ndio maana wakati natangaza kila siku baada ya kifo chake, nikiwa nimekaa pale, nilikuwa napenda kuongea na mama mdogo wangu fulani. Nikawa namwambia kwamba mimi nikija kuokoka nitakuja niviache vyote hivyo unavyoviona, lakini nikija kuokoka Siji kuokoka wokovu kama mnaookoka nyie, siji kuokoka wokovu kama huu. Wakati naendelea kuongea hayo, walikuwepo wenye dhihaka, walikuwepo wenye maneno ambao wanasema kwamba wewe, sisi tumekaa kwenye wokovu miaka ya kutosha, tumeuacha wokovu, wewe utaweza? Wengine walinipimia miaka 5, lakini hawakujua, kwa sababu wewe kuishi kwenye wokovu inategemea na shauku nayo, unataka nini kitokee. Kile unachotaka unawaza usiku na mchana ili kitokee kwenye maisha yako au kitokee kwenye jamii, kile ndio kitakufanya usubiri wokovu wa Mungu muda wote wowote ule. Yaani bora ufie ukiwa unaendelea kufukuta, ukiwa unaendelea kupambana ili uweze kuangalia na kushuhudia ule wokovu wa Mungu ukitokea kwenye maisha haya ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walinipa hayo. Hata nilivyokuja kuokoka nilikuja nikawa wa tofauti kidogo. Nilikuja nikawa wa tofauti hata katika kusurulisha ni watu, kwa sababu mimi kilichokuwa kinaniumiza kwenye maisha yao, wengi walikuwa wanajiita wameokoka, lakini ukiangalia wakikosana mtu na mtu, labda wakikosana mtu na mtu wanatengeneza makundi mawili. Hawa wanaanza kuwashambulia wale na hawa wanawashambulia wale, lakini wanajiita wameokoka. Lakini unawaona kanisani. Mimi kile kitu kilikuwaga kinaniumiza sana. Ukimwona ametoka anashambuliana na mtu, ametoka anaongea maneno ya kejeli, lakini unamkuta kanisani yuko mstari wa mbele anaimba kwaya, yuko pale anaendelea kuhubiri, anaendelea kuongea. Yaani unakuta anaongea vitu ambavyo ni tofauti na vile anavyoviongea kile kitu na vile ambavyo viko ndani ya moyo wake. Kitu hicho mimi kilikuwa kinaniumiza sana, kilikuwa kinaniumiza sana. Hata wakati nasoma nikiwa form 1, nikiwa O-level kulikuwepo na kikundi cha wanaukwata, sisi tulikuwaga wanaukwata. Mimi kilichokuwaga kinaniumiza mpaka nikasema hawa wanaudhalilisha wokovu, mimi natamani nije niokoke, nije niokoke tofauti na wokovu kama huu. Wokovu kama huu naona hata moyo wangu wala haunisukumi kuokoka. Ndio maana nilichukua muda mrefu sana mimi kuokoka. Nilichukua muda mrefu kuokoka kwa sababu nikasema huu sio wokovu, huu sio wokovu. Nakuta wapo watu tunasali nao mle na wajua walivyotoa mimba, tunasoma nao wametoa mimba nyingi. Wengine unakuta wana historia ngumu, kama dada mmoja alikuwaga na akili. Yule dada mimi ndo aliyekuwaga ananisumbua kichwa changu yule. Alikuwaga na akili sana. Afu ukiangalia maisha yake ni malaya. Kwa sababu mimi nilikuwaga sipendi mimi mwanamke anishinde darasani. Yaani bora anishinde mwanaume, nitasema huyu nitapambana kumfikia. Ila mwanamke anishinde darasani, ni kitu ambacho mimi nilikuwa naamua navua hata shati ndani. Nasoma kwa ajili yake, yani namsomea yeye mpaka nihakikishe nimemzidi. Lakini yule dada kwanza alikuwaga asomi. Yeye anatoka tu ni kuongea na wanaume, tatoka hapa. Yani yeye utashikia siku hiyo walikuwa wanakaa boarding. Wanakaa boarding, utasikia siku hiyo akienda mjini ujue anaenda kwa wanaume. Anaenda kutafuta wanaume huko, anamuonga hela, anafanya yake ya kufanya huko, afu anakuja shuleni. Yuko vizuri kabisa. Skendo nyingi ambazo alitembea na walimu pale, skendo za kutembea na baba yake mpaka wapatane na mama yake, lakini unakuta ni mtu ambaye ni kichwa yani ni kichwa. Mimi hiyo ilikuwa inaniumiza sana. Ba Mungu, nasoma kwa nguvu hivi, afu huyu malaya anakuja ananizidi. Huyu malaya anakuja ananizidi. Hapana, hapana, hapana. Ni vitu ambavyo nilikuwaga nakataa sana. Sasa huyo ndiye ambaye tulikuwa naye UKWATA, wakampa na uongozi. Mimi hapana, hapana. Mimi hapana, nilikataaga nikasema hapana, kuwa na viongozi kama hawa hapana. Bora niache kusali. Hilo ndo lililonivunjaga moyo, nikasema mimi bora tu niache kusali niendelee tu na maisha mengine. Yaani huyu mtu ambaye bora hata mimi nina tabia nzuri ambaye sisali, nina tabia nzuri, huyu ndo aje awe kiongozi, ataniambia nini? Yaani tuendelee tu kuimba kwaya, tuendelee kuimba imba, unakuta ndo kiongozi. Siku ya ibada tunaenda kanisani ndo anayetupanga. Anatupanga, tunatoka shuleni pale anasema wewe utaimba hivi, yaani unaona ndo anayetusimamia. Mimi hilo nilikuwa nikikaa nasema hapana, mimi ngoja niache tu kusali. Mpaka tulikosana na viongozi fulani, kwa sababu nilimfuataga kiongozi mmoja nikamwambia, bwana, hivi kweli hawa viongozi nyie mnachagua neje?
Mbona huyu dada kabisa unajua kabisa tabia zake zilivyo za ovyo, ndio mmemweka kiongozi? Wanasema sasa hatuna mwingine ambaye anaweza kaimba vizuri akawa baraka. Yaani yule dada alikuwa baraka kote. Yaani akiwa kwa Mungu pale akianza kuimba ni baraka. Ilikuwa inaniuma sana, ilikuwa inaniuma sana kwa sababu ukiangalia huko kwenye dini wanashindwa kumfukuza mtu, wanashindwa kumfukuza mtu kutokana na matendo anayoyatenda. Wanasema tunamvumilia ni kwa sababu ya vile labda shetani amempaka mafuta, kuna kuimba ambako anaweza kaimba ile sauti ambako kasema huyu hii sauti ni kama imetoka mbinguni, lakini unakuta ni mtu ambaye ana matabia fulani ya ovyo ovyo. Sasa hilo jambo lilikuwaga linaniumiza sana. Nikasema Mungu, hata nikija kuokoka sitamani nije niokoke wokovu kama huu. Mimi natamani nikija kuokoka, natamani niokoke mpaka ufahamu, niokoke mpaka akili, yani akili yangu iokoke. Na ndio maana mimi siku ya kuokoka kwangu nilikuwaga mtata. Nilikuwaga mtata kuokoka. Siku ya kuokoka kwangu nikiwa shuleni ndipo nilisemaga ngoja nianze kuokoka. Niliokoka mimi kama mimi. Nikaanza kusoma Biblia kwa yale yaliyonitokea, kwa sababu mimi nilikuwaga napitia tu matukio ya ajabu ajabu, kukabwa na wachawi, mara vitu vya kuja kukaa juu ya nyumba. Unakuta siku ile niliyookokaga nilikuwaga naota ota mandoto machafu. Siku ile niliyookoka, wakati nasoma hapo Meta, nasoma form 5, nimepanga kwenye chumba fulani na Mabatini pale palikuwa panasifika sana kwa wachawi wanaokaba kaba pale. Kwa hiyo unakuta watu wanasema kapanga pole au niende wapi, lakini hapa Mabatini wanakaba sana. Sasa siku ile mimi nilikuwaga mbishi sana. Nilikuwaga mbishi, lakini zile ndoto nilizokuwa naota nimekabwa mara nyingi, nimekabwa kabwa. Sasa siku ile ilikuwa inaongea sauti ndani yangu inasema, hivi wewe kwa nini hutaki kuokoka? Utaishi maisha haya hata lini? Okoka bwana, okoka. Nikasema hapana, mimi kuokoka hapana. Nikiangalia watu wanavyosali niokoke? Hapana, mimi siwezi nikaokoka. Lakini siku ile iliyotokea ambayo mpaka niliamua nikaokoka, nilikuwa nimerudi shuleni usiku, nimepika chakula, nikasema ngoja nisome some kidogo. Nimesoma kitabu, nimesoma vitabu vyangu vile. Baadaye nikasema ngoja nilale kwa sababu naona saizi naona nimechoka choka. Baba, hapana, achana na hiyo. Kabla ya kulala tu nikaona kuna kishindo fulani juu ya bati. Nikasema sasa hapa kumekucha. Na bado nimekabwa kabwa mara kadhaa. Kile kishindo cha ajabu, sababu kule hata mapaka yanayolia kama watoto kule yalikuwa mengi. Unakuta paka analia kama mtoto, unaweza ukasema ni mtoto kabisa, kumbe ni paka. Kwa hiyo mimi nilikuwaga sipatani na mapaka kwa sura kama hiyo. Sasa ile siku nimelala baada ya kusikia kile kishindo, nikasema sasa ngoja nianze kuomba. Ilikuja sauti ya kwanza kuomba. Kwanza kabla ya kuja sauti ya kuomba, nikawasha taa, nikakaa kitandani, nikaanza kuwaza maisha. Nikasema hivi haya maisha ya mateso hata lini? Yaani mimi nikilala ni kuota ndoto chafu na vitisho hivi, yani shetani ameshindwa kunisumbua kwenye ndoto nilikokuwa naotaota ndoto na kabwa na wachawi, ameona hapana. Sasa saizi ameamua nijie live. Nimewasha ile taa, nikajua labda kile kitu ambacho kiko juu, kile kishindo nilichokisikia, nikajua labda ndo kitakimbia, kitaogopa mwanga. Nikasikia sasa ndo kinaanza kutembea, utadhani mtu, yani mpaka bati inabonyea, utadhani mtu anatembea juu ya paa. Yaani unaona bati inalia kabisa. Sasa kumbe kuna dada zetu wale wenye nyumba waliposikia hivyo walikimbia, wakaenda kuzima taa, wakaenda wakajificha kwenye nyumba yao. Ile nyumba ilikuwa ni nyumba yenye singboard, kwa uwezo ukasikia sauti yoyote. Walivyoona hicho kishindo wakakimbia. Sasa mimi kale ka nyumba tulitopanga tu ni mabati ya kulala hivi, hatuna singboard, hatuna nini, kama kule juu kule gorofani kule. Baada ya kuona hivyo kile kitu kikaanza kutembea, kikaanza kuja pale. Sasa pale nilipokuwa nimekaa kikaja kikasimama pale pale. Yaani kutembea akiendelea na safari, nilikuwa nasubiria labda kitaendelea na safari, kitaenda kuangukia kule kitaruka. Nikashangaa kimekuja kimekuja kimekuja, afu kikasimama pale pale. Na bati inabonyea, nimewasha taa pale, nisikudanganye, mwili ulishika ganzi wote.
Mwili wote ulishika ganzi. Nikasema sasa hapa nimekwisha na niko peke yangu hapa. Hapa nimekwisha, hamna anayenisikiliza na ni usiku huu. Pale ikaja akili ya kusema kwamba ebu omba. Nikaanza kuomba moyoni, ni kama nakemea. Yaani nilivyoanza kuomba sikufika hata mbali. Kile kitu ni kama kilirushwa, sijui kilirushwa na nini, kama kilipigwa na kitu, nikashukia kimeruka pale kikadondokea nyuma ya nyumba. Pale ndipo nikaiona neema, nikaliona wingu la kwanza kuomba. Nikaona machozi yananitoka muda, yani unakuta muda mwingine siombi nalia tu. Ndipo nilipoanza kujua kwamba kumbe Mungu yupo. Kumbe Mungu yupo. Mimi nimedharau, lakini hapa nimeona Mungu yupo. Lakini bado akawa maswali, nikasema kwamba Mungu, au ndo unaniita kwa sura kama hii, au unatumia njia hii ili uniite nije kwako kutokana na ubishi nilionao wa kutokuokoka. Kwa sababu nilikuwa mtata kuokoka. Tulikuwa, kwa sababu mimi ni kama nilikuwa na mkosi, sio siri. Kuna ndugu yangu anaweza kana mfahamu huyu Mtavangu, ni kaka yake na Mtavangu. Tulikuwa tunasoma naye advance. Yeye alichukua masomo ya PGM, Physics, Chemistry na Geography. Mimi nilichukua PCB. Yule mtu tulikuwa tunakutana naye kusoma, tunajadiliana yale masomo ambayo tulikuwa tunaendana, kwa sababu yeye alichukua PCM, mimi nikachukua alichukua PCB, nani PGM, mimi nikachukua PCB. Sasa masomo ambayo tulikuwa tunashirikiana nayo ni ya physics na chemistry. Na tulichokuwa tumeendana naye yule mtu, tulikuwa ni watu wa kutaka kuchimba kiundani, kutaka kuwajua hawa watu waliogundua umeme, walio wakina Faraday, wakina nani. Kwa unakuta tunashinda tu kujadili hayo. Lakini sasa yule bwana alikuwa anajiita ameokoka na ana Biblia, anasoma Biblia, lakini mimi nikiona mawazo aliyokuwa nayo na tukio lililotokeaga, hicho ndio kitu ambacho kwa kinanifanya mimi kuokoka. Hapana, siokoki. Yaani ni mtu ambaye anaomba lakini bado tabia za wanawake. Mpaka alianza kumtamani binti mmoja ambaye alikuwa ni wa mama mwenye nyumba pale. Tabia za wanawake zilikuwepo. Namwambia bwana, huku tumekuja kusoma huku. Huku bwana umetoka Iringa huko. Huko ndani huko Igowole huko ndani. Tumefuata elimu bwana. Njoo tusome. Anasema ni kweli sasa bwana, haya mambo inatakuwa tunakuwa tuna mix. Mimi pale ndipo nilipoanza kujua kwa kweli mimi siji kuokoka. Lakini kumbe Mungu ndo alikuwa ananitafuta kwa sura kama hiyo. Alivyokuja kutumia tukio kama hilo, hilo ndilo lililokuja kunijulisha kwamba Mungu yupo. Kutokea pale, baada ya kuomba pale, ujasiri uliingia. Nilivyoomba kwa machozi, nikaomba kwa kulia, machozi yamenitoka na kile kitu kimeondoka. Nilikuwa naogopa kutoka nje, nikatoka kifua wazi. Nikasema kilichokuwa kinanitisha kiko wapi hapa? Unajua tunaongea kama utani, lakini ndivyo ilivyokuwa. Nikasema hivi kilichokuwa kinanitisha kiko wapi? Yaani nilijiona ni kama nimefunikwa na kitu fulani hivi. Nimefunikwa na nguvu fulani ambayo siwezi nikazurika kwa yale maombi niliyoomba ambayo amekirusha kile kitu kilichokuwa pale juu. Kwa nikatoka nje nikasema, hivi mimi nilikuwa naogopa nini hapa sasa? Hapa nilichokuwa naogopa nini hapa? Nimekaa usiku peke yangu, usiku wa manane, siogopi. Yaani toka siku ile kelele za paka hazikuonekana nilivyoomba pale. Asubuhi nilipoamka ndipo nikamwambia mtumishi yule ambaye ndo James Mtavangu ambaye tulikuwa tunasoma naye. Nikamwambia bwana, naomba niazime Biblia kwa sababu hata Biblia sikuwa nayo. Nikasema naomba uniazime Biblia. Nikamshuhudia pale, akasema kweli baba, Mungu yupo kwa hali hiyo. Hata mimi nilikisikia kile kitu, lakini baba, mimi niliamua tu nijifikie. Yeye alipanga kule ambako hakuna kelele. Sasa mimi niko kwa nimepanga kale kutokana na maisha ya kujitafuta, unajisomesha. Kwa natafuta kenye bei nafuu. Sasa kale ndio kalikuwa na mambo yote. Alivyoniazima ile Biblia, nilianza kuisoma ile Biblia kwa nguvu. Yani nikaona na ufahamu wa kwanza kuelewa vitu vingi ukaingia pale. Toka pale niliokoka siku ile ile nikajipeleka, yani nimefika Jumapili nikajipeleka kanisani. Nimefika kanisani pale alikuwa anahubiri huyu nani huyu pale ni kanisa la Moravian pale Mabatini. Huyu Mwakanyelenge kipindi kile yuko moto ambaye nani baba alimsema hapa Jeremia Mwakanyelenge. Yule bwana alikuwa anahubiri yule. Yani alikuwa tofauti kabisa na Wafaraga walivyokuwa anaongea. Fika pale akaongea kwa neema, kwa uchungu mwingi, amehubiri pale. Mimi nimeingia mle akasema wanaotaka kuokoka wapite mbele. Nilipita.
Nilipita, ndipo ulikuwa mwanzo wa mimi kuokoka. Toka hapo sasa nikaanza sasa harakati hizi za kutaka na ndugu zangu waweze kuokoka. Kwa hiyo ndipo harakati zilipoanzia, nikaanza kufunga mwenyewe. Ile Biblia ilinifundisha kufunga, sio kwamba kuna mtu alikuwa ananifundisha kwenye mahubiri yale ya faragha. Yale ya faragha tulikuwa tunasoma tu msomaji wa kwanza, wa pili, mhubiri atahubiri kile anachokitaka, lakini wewe ndio unatakiwa uchimbue, ujue maisha ya imani utaishije. Kile ndicho kilichonisaidia. Nikaanza kusoma, ufungapo usimwambie mtu, sijifungie ndani, sijifanya nini, yale yote yale ndipo nikaanza kuyafanyia kazi. Hata nikiwa nimefunga nilikuwa siongei na mtu, lakini mifungo kama ile Mungu alinisaidia kwa sababu zilikuwa ni zamani za ujinga na ilikuwepo neema pale. Ndio ulikuwa mwanzo na mwisho wa kwanza kukabwa na wachawi. Lakini bado ile hali ilikuja ikaendelea, ikaja ikatokea huku mbele, kwa sababu kumbe Mungu ili aweze kukutoa kwenye hatua moja ni lazima pia kupitishe kwenye magumu, kwa sababu mtoto siku zote akiwa ni mtoto ambaye anakaa unatamani atambae. Sasa mimi nikaa nimezoea kwamba mimi nikiomba tu kila kitu kinaenda. Kwa Mungu alianza kuruhusu vile vitu kutokana na ufahamu wangu dhaifu, nikaanza kukabwa na wachawi, nikaanza sasa lawama, kwanza kumlaumu Mungu. Mungu, kwa nini hili? Kwa nini hili? Lakini namshukuru Mungu sana sana kwa wokovu huu. Ukiangalia Mungu alikotuokota, alikotutoa kule, bado imani ile haikutusaidia. Bado imani ile ilitusaidia kidogo, lakini bado haikutusaidia kwa kiwango ambacho Mungu alitaka itusaidie. Na ndio maana huko mbele nilivyoona nimeomba sana, ndio maana nimeongea hiki kitu cha kusema kwamba yani uwezo ukafika mbali ukiwa unamlaumu Mungu. Nilipofika huko mbele nikiwa nafunga naomba, lakini Mungu bado hanijibu yale mahitaji yangu. Naomba nafunga, kwa ikawa ni kazi ya kwanza kumlaumu Mungu. Kumlaumu Mungu, Mungu sasa naye akaanza kuruhusu ya kwake yaanze kunipata. Pale nikaanza ni kama nashindana na Mungu, nikasema sasa Mungu, kwa sababu haunijibu mimi, ngoja sasa ni bora nife, kwa sababu tulikuwa na ile imani ile ya kusema kwamba bora nifie mikononi mwako kuliko kufia mikononi mwa shetani. Sasa nikaanza kujikomoa pale kwa mifungo, kwa sababu hizi tatu kavu nikwaga naona hazikolei hizi. Unapiga tatu kavu, siku ile nimemwomba Mungu, nimepiga tatu kavu zimegoma. Nikaingia nne kavu. Tunaposema tatu kavu nne kavu, ile ya bila kimiminika, yani ile hata ukimeza mate ni kama umetenda dhambi. Ile ndo mifungo ambayo tulikuwaga tunaifunga huko. Yaani hata ukimeza mate au ukipiga mswaki kama tusukari tule twa Colgate, tukiingia umefungulia. Mtu wa Mungu, ile mifungo ilikuwa na utata. Na ni kweli kulikuwa kuna neema, kwa sababu nishawahi shuhudia hata ushuhuda mmoja hivi kwamba baada ya ndugu zangu kukosana nikawa natamani kuwapatanisha, lakini kuja kaingia akili ya kwamba hebu ingia kwenye tatu kavu. Nimeingia kwenye tatu kavu, walikusanyana wenyewe, pamoja na kwamba walinidharau kule nyuma nilivyokuwa najaribu kusuluhisha kwa namna ya kawaida, lakini baada ya kuingia kwenye zile tatu kavu nikashangaa wamekusanyana wenyewe. Baada ya wiki kupita nilivyokuwa nimemaliza ule mfungo, wakakusanyana, wakajua nani mwenye kosa, ndipo wakanipigia simu. Yule bibi ambaye alikuwa mbishi ndio akanipigia simu akasema, saa hizi tumeshapatana, tumekutana, tumemjua mwenye kosa ni nani. Na hilo ndilo lilikuwa ilikuwa ni shauku yangu ya kutaka ukoo usitengane, wasikosane, yani usiwepo matabaka. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu nikasema kumbe mfungo unafanya kazi. Sasa kutokana na ule uelewa mdogo, kwa ukawa unajua chochote kitata tutakuwa tunatumia mfungo. Na ukisoma maandiko hapo, maandiko mengine yanasema kwamba jambo hili haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kusali. Mtu wa Mungu, tulikuwa watumwa. Tulikuwa watumwa sio kidogo. Kwa hiyo unakuta unafunga. Sasa nilivyokuja kukutana na utata, nikaanza kumwomba Mungu anitoe kwenye ule utata. Sema Mungu, mbona mimi ni wako? Kwa nini unipitishe kwenye mateso haya? Mimi ni wako, nimeshajitoa kwako. Lakini bado nikawa naendelea kupitia yale. Nikaanza sasa kujiingiza kwenye mtambo. Piga tatu kavu zikagoma. Nikaona Mungu hajajibu chochote, yuko kimya. Nikasema haina shida. Nikatulia wiki nzima, nikasema saa hizi naingia nne kavu. Piga nne kavu. Nikaona hazijanoga. Nikasema hapana. Nikaja sasa nikapanga muda vizuri. Nikasema sasa hizi naingia saba kavu.
Saba kavu sio za mchezo. Nilifunga, ilikuwa ni Jumamosi, nikaja kufungulia Jumamosi. Saba kavu. Ilivyofika siku ya tano pale ndipo niliona nguvu zimeisha, kwa sababu hizi za huku zilikuwa kama maji. Siku ya tano kavu, mate yakaanza kugeuka kuwa sumu. Yaani ni kama sumu makali. Iko ni kama imepasuka pasuka. Mtu wa Mungu wewe acha tu. Pale ndipo nilipoacha kutoka na nje. Nilikuwaga natoka nje, niliacha kutoka na nje nilipofika siku ya tano. Sasa nilipokuja kukosea, sikuandaa vitu vya kufungulia. Siku ya tano imeenda. Siku ya sita nikaanza kuisu. Niko kitandani muda mwingine, yani nilikuwa silali hivi, nilikuwa nalala hivi, yani nalala chali. Sasa ukiona hili tumbo ni kama limegusana na mgongo. Hamna chakula. Mtu wa Mungu, hiyo ni siku ya sita. Siku ya sita nimeenda. Siku ya saba ninayomaliziwa ndio shetani akaja kaimalizia kwa kukabwa na wachawi. Nimelala. Mtu wa Mungu, sio kwamba haya mambo tunaongea hatujui tulikotoka. Tukisema kwamba ni bora uwe mtumwa wa dini, dhambi ilivyokuwa inatugaragaza sio jambo la kawaida. Siku ya saba ile nimelala hapo, nimetoka kwenye maombi. Hapo nilikuwaga na maombi ya kunena kwa lugha kabla ya kuingia kwenye ule mfungo wa siku saba. Niliendaga kwa Mwakasege pale Otu, akaniombea nikajazwa Roho Mtakatifu nikawa nanena. Sasa siku ya saba hiyo, mtu wa Mungu sikuelewaga hata hiyo lugha ilienda wapi hiyo. Sababu nilikuwaga nanena sielewi nanena nini. Hata hiyo lugha sikuelewaga ilikopotelea mpaka leo mimi mwenyewe sijui kwamba hivi ni mimi ambaye nilikuwa nanena kwa lugha, kwa sababu aliyokuwaga anatuombea tunene kwa lugha ni yule mama Mwakasege, Diana Mwakasege, ndiye aliyekuwa na kazi hiyo. Yaani kila mkienda pale Mwakasege atahubiri, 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 alafu anasema wanaotaka kupokea Roho Mtakatifu waje hapa. Wanamkaribisha sasa mtumishi wa Mungu Diana Mwakasege, ndio anakuja anatuombea, atufundisha uanze kusema ta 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 ta, utashukia maneno huko kwa na nani. Na ni kweli, yani toka pale nilivyokuwa nanena nilianza kushandalaizi toka pale mpaka naenda nyumbani. Na shandalaizi tu, nikajua hapa sasa nimejazwa Roho Mtakatifu. Hapa nimejazwa nguvu, kumbe hamna chochote. Kumbe hamna siwezi nikakabwa na wachawi kwa sababu tayari Roho Mtakatifu ameingia ndani yangu, ninaye. Kwa hapa mimi namshukuru Mungu sana. Nimeenda kule ndo nikaingia na kwenye hizo saba kavu, nikajua ni hapa ndo najichomeka kabisa kwa Mungu. Hapa nitakuwa sina mashaka yoyote. Mtu wa Mungu, siku ya saba ile nilivyokabwa na wachawi, kulibakia kidogo nifungulie, lakini kutokana na misimamo tuliyokuaga nayo ile ya kwamba mpaka siku zitimie ndipo nafungulia. Kwa hiyo nimekabwa, ilikuwa ni usiku sasa. Usiku manake ndo nataka niingie mchana wa mwisho. Ule mchana niingie jioni. Sasa usiku nimekabwa na wachawi. Niliwaza sana nikasema hapa mpaka nimalizie hapa. Yaani nilikuwa natema mate mpaka alijaa bakuli. Yaani nikisema nimeze, yani yale mate ni kama alikuwa yani kama ananikatakata huko. Kwa hiyo nimetulia tu. Nimekonda huyo, macho yameingia ndani. Umekuwa sio mtu tena, umekuwa skeleton. Sasa shughuli ikawa ni kwenye kufungulia. Sijanunua vitu vya kufungulia. Na nitaamkeje? Niko peke yangu, nimepanga maisha ya kupanga. Nikasema hapa nitajitia. Ni Mungu tu alinisaidia pale. Pale unaweza ukafa. Mungu tu alinisaidia, ni kama alinionea huruma akanipa nguvu. Akanipa nguvu. Niliamka pale ilipofika saa 12 jioni. Nikasema ngoja niende pale Nzovwe, nilikuwa nakaa kule Nzovwe. Nikasema ngoja niende sokoni pale nikanunue sasa mahitaji. Natembea hivi, yani upepo unanipuliza, nataka kuanguka. Upepo sio mkali. Sio mkali. Alafu nimepiga koti fulani ili wasinijue, nilikuwa nasubiria kagiza giza ili watu wasije wakasema tumetokewa na mzimu hapa. Maisha haya, ukianza kufikiria Ndio maana baba anasema kwamba kama ulikuwa unafunga siku Mungu akikudisappoint hauwezi ukaja kufunga tena. Mimi toka pale niliachaga kufunga. Mtu wa Mungu, tumekuja tumeanza kufunga tena baada ya kuja kukutana na imani, lakini toka pale niliachaga kufunga sababu ya haya ambayo tulikuwa tunayapitia. Namshukuru Mungu sana, na bado sikukata tamaa. Wakati naendelea na huo mfungo, nilipomaliza ule mfungo, nimetoka kwenye huo mfungo, bado sikukata tamaa, nikarudi tena kanisani. Bahati nzuri tena kuna ni kama Mungu tu, Mungu ndiye anayecholaga ramani, sio siri. Bahati nzuri nikawa sasa na kusudi, kwa sababu nilimsikiliza mhubiri mmoja kwenye redio, sijui ilikuwa ni redio gani ile. Yule mhubiri anasema kwamba akanafundisha somo moja, akasema kwamba mimi nilivyoona Mungu anipi majibu ambayo nilitakiwa niwe nayo, niliamua sasa kumwambia mke wangu na familia zangu. Nikasema sasa naingia kwenye chumba cha maombi, naingia kwenye mfungo usio na muda, yani ambao hauna muda kwamba nitafungulia lini, nitajifungia humo ndani mpaka Mungu atakapokutana na mimi. Kwa hiyo akahubiri hapo akasema, na ni kweli baada ya muda nilivyoingia kwenye mafungo, sijui siku ya ngapi nilivyoingia kwenye mfungo, kweli Mungu akanitokea akaniambia hivi na hivi. Nikasema okay, hizi saba huenda Mungu bado hajazisikia hizi. Sasa mimi nataka niingie kwenye mfungo wa siku zisizojulikana. Hilo wazo nililipata kutoka kwa mhubiri yule. Lakini nilipokwenda kanisani siku ya Jumapili, ndipo nikaenda nikakutana na mhubiri mmoja, akasema kujifunga sana, sijui alihubirije yule mtu. Akaanza kunitamanisha maisha yake, anavyoishi, anavyoongea na Mungu, lakini akasema sio kujitesa, yani kujifunga kwingine kunakuwa ni kujitesa. Unaweza ukajitesa na ukaja ukafa bure. Aligusa hizo nyenzo hizo. Ni kama Mungu alimtuma. Ni kama Mungu alimtuma sasa aje kwa ajili yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu toka pale alivyoongea pale, nikasema leo naenda kula. Kwa sababu nilikuwa nimepanga kwamba mfungo unaanzia hapa. Nilikuwa nimepanga kwamba mfungo unaanzia hapa. Sasa baada ya kukutana na yale mahubiri nikasema nimeahirisha, tapanga siku nyingine. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Baada ya hapo nilivyoona nimekata tamaa, Mungu anisikii, lakini hatukujua, yani tulikuwa ni watu ambao tunamlaumu Mungu bila kujua kwamba unakosea wapi au Mungu anaruhusu huo ugumu, anakufundisha nini, wapi unapokosea. Tukwaga hatuna ile elimu ya kusema ninakosea wapi. Yaani tukwaga tunajiuliza, ni kweli tukwa na swali la kusema hivi, Mungu mimi nakosea wapi? Mbona nakuita? Mbona wewe ni mkubwa kuliko shetani? Kwa nini unaruhusu shetani anipige? Kwa nini unaruhusu shetani anitese kwa sura kama hii wakati mimi nimejitoa maisha yangu kwako? Nafunga, naomba. Mpaka nifikiaga kipindi nilianzaga hadi kuwatembelea hawa wasiojiweza. Yaani wamenitumia hela ya shule na natenga hela ya huko ndiko niliko kuja kufanikiwa kidogo, nikakutana na neema ya Mungu huko. Lakini huku kwingine kwenye kufunga ile ya kwenda kuangalia yatima, kuna ndugu mmoja pale Lungwe Music pale ambapo wanauza urembo, ambapo watu wanavuka pale, alikuwaga anashona ndala, alikuwaga hana miguu yote. Yule ndo nilikuwaga nikitembea napita ile ya kule, sijui wanaita wapi ile Njombe nani, eti Njombe nani, Nzovwe, unapandisha ule mlima ule kule forest mpya, na kuja ashukia hapa na kuja kuwatafuta wasiojiweza, kuanza kuwapa msaada. Kwa nilikuwa nikifika kwa yule namnunulia vitu, namnunulia mikate, nampa, afu naondoka, sitaki kuongea naye chochote, naondoka. Anabaka anashangaa. Kule ndiko nilikofanikiwa, nikaja nikakutana na Mungu live. Lakini kote huko tulijihangaisha, tulijirisha upepo, wala hatukupata chochote, hatukufaidi chochote. Lakini namshukuru Mungu, mwisho kabisa nilipokuja kuchukua maumivu, kwa sababu nilianza lawama, ndio maana nimeongea hapa nikasema kwamba kumlaumu mtu hautafika popote. Nikaanza kusema ndugu ndo walionisababisha fanye, naenda kuishi mahali ambako hamna ndugu yangu yoyote, mkoa ambao hakuna ndugu, yani ndugu yangu yoyote kule hayupo, ndiko ninakokwenda kuishi. Kwa ndipo nilipoanza safari sasa ya kutokomea. Nilikuwa nawaza niende Mwanza. Bahati nzuri ndo nikaenda nikakutana na rafiki yangu Dani pale, nishaisimulia hiyo. Nikakutana naye Iringa pale, ndo nikaendeleza ile shughuli yangu. Sasa wakati tumeendelea, kwa sababu nilimkutaga naye na maisha magumu, Alikuwa ndo anasubiria ajira. Baada ya kufika pale tukaanza kuishi naye, nikaonekana ni kama nimekuwa msaada kwake. Akasema ni ujio wako ndo ulionisaidia. Tukaanza kula vizuri, tunaishi vizuri, na nikaona ile kazi niliyokuwa naifanya Dar es Salaam ile ya kuuza half cake pale, nikaona napo ni kama kuna mkondo, watu bado hawajajua, hawajaamka. Kwa nikaona hapa kuna hela. Sasa kila nikitaka niondoke nasema bwana tulia, subiri hapa hapa. Mpaka alikuja akaniacha yeye alivyopata ajira, kwa sababu naye alikataga tamaa, alikata tamaa sana, lakini kwaga namtia tu moyo kwamba utakuja upate ajira nzuri sana. Endelea tu kumwamini Mungu, endelea tu kusimama na Mungu, toa sadaka. Yaani usije ukawa unalaumu laumu. Bahati nzuri alikuja akapata siku ile ndo nimepanga sasa, nimesema nimechoka kuishi Iringa, nataka nikaangalie mazingira Dodoma. Napanga safari siku ile, sijui tulifanya nini. Baada ya hapo naondoka tu asubuhi ile, nilimpa hela fulani akaenda akatoa sadaka. Sijafika hata mbali, sijamaliza hata ile Kihesa ile, kama naenda uwanja wa ndege wa Iringa ule unaanza kwenda Dodoma. Ndipo akanipigia simu, bwana nimeshapata ajira, nimepangiwa Ubungo Goba. Nikasema nilikwambia ulivyokuwa unalaumu. Kwa namshukuru Mungu ndo nikaamua nitulie pale. Nilivyoenda hata Dodoma nako kule nikaenda nikakutana na mazingira fulani ya ajabu ajabu. Mungu akaniotesha lindoto ambalo halieleweki, ni kama hajapendezwa niishi pale. Niliamua nirudi, nikasema Mungu nisije nikapigwa tena. Nikaamua nirudi tu Iringa pale, nikakaa Iringa pale pale ndipo nilipokuja kukutana na baba baada ya kununua simu. Kaanza kuingia mtandaoni, nikakutana na hizi nyimbo. Wimbo ambao ulinivuta ni wimbo wa Jina la Yesu ni ndio ubabe wangu. Kaanza kusema kumbe kuna watu waliookoka ni wababe huku. Anasema nitamkapo jina hilo nasikia kwenda mbele kila kukicha, afadhali ya leo. Sio wengine kila kukicha wanaona afadhali ya jana, lakini sisi kila kukicha afadhali ya leo. Nikanazisikiliza zile nyimbo, anasema hivi kuna watu wameokoka kabisa. Mimi nimehangaika hivi kwenye makanisa, kuna watu wanalaa wameokoka dunia hii? Hapana, sidhani kama kuna watu ambao wanalaa kwa sura kama hiyo. Kaja nikakutana na wimbo mwingine wa mbingu sio wazembe wazembe. Sasa anavyoimba unasema hii shughuli na mimi sitaki nikose mbingu. Ndipo nilipoanza kufuatilia na mambo mengine mtandaoni, nikaja nikapiga simu, kama sio sijui ni nani aliyepokeaga ile simu, akasema inatakiwa uje kwanza hapa, kwa sababu nilikuwa nauliza hivi huku Iringa hamna tawi huku? Hamna tawi lenu huku? Akasema hapana, inabidi uje huku. Uje kwanza huku kambi kuu. Kwa ndo ilikuwa sasa safari yangu ya kuja kushiriki au kuja kujiunga na kikosi kazi cha Injili. Kwa mimi niseme tu kwamba kote ni utumwa, kote ni utumwa. Faida tulizozipata tukiangalia tulivyohangaika huko kwa uelewa mdogo, lakini tumekuja tumepata faida kuja kukutana na imani hii imefanya tusahau kukabwa na wachawi, imefanya tusahau kuota ndoto chafu, zile ndoto ambazo zilitutesa. Ukiamka unawaza kufa kufa tu. Zipo ndoto ambazo ukiota unawaza kufa kufa tu, yaani mara unaota unafukuzwa na wachawi, unaota huko katikati ya simba wanataka wakutafune, sijui nini kimekusaidia, unaota sijui uko wapi. Yani ndio zilikuwa ndoto hizo, pamoja na kuomba kote tuko kwa unaomba, lakini tumekuja nimekutana na imani hii imetutoa mizigo kwa namna nyepesi. Afu anatokea mtu, yani na elimu hii tulionayo, anatokea mtu anasema kwamba dini ni utumwa. Mimi wewe nisikudanganye, siwezi nikamuelewa. Siwezi nikamuelewa. Ndio maana niliongea kwenye ile clip nikasema kwamba unavyosema kwamba dini ni utumwa, ningekuwa sijawahi ishi maisha nje na dini, ningekubaliana na wewe, ningesema hebu nikajaribu maisha yaliyo nje na dini. Lakini maisha yaliyo nje na dini nayajua, na ladha naifahamu kabisa ya maisha yaliyo nje na dini. Yani ile harufu ya yale mateso na mahangaiko niliyokuwa nayo, yani naisikia hata hapa. Ndivyo nilivyoongea mtandaoni, nikasema naisikia ile harufu. Wewe unaniambia kwamba dini ni utumwa, nikasema bora niwe mtumwa huku ndugu yangu. Huku afadhali, sio ule utumwa ule. Ule utumwa ule, tulikuwa watumwa kweli kweli, sio utumwa wa kawaida, tulikuwa watumwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya ibada hizi, lakini deni nililonalo ndo hilo ambalo huwa naongea usiku na mchana kwamba Mungu, naomba unisaidie. Umeniepusha mengi haya, umenitoa kwenye mateso yote haya. Wapo ambao walikuwa na sifa kabisa za kuendelea, walinyenyekea kwako, lakini uliruhusu waondoke.
Wameondoka wakiwa wadogo, wameondoka wakiwa watoto sana, tulizaliwa nao. Lakini mimi kinini kilichokufanya usimamishe mimi nisife? Kwa sababu mimi ndugu zangu wote walionitangulia wamekufa. Dada yangu wa kwanza alikufa, kaka yangu wa kwanza amekufa, lakini kifo kikaja kusimama kwangu nisiondoke. Hilo ni jambo ambalo mimi wanajiuliza kwamba Mungu, uliona nini? Unaona nini ndani ya moyo wangu? Naomba unisaidie nijue kile ninachotakiwa kukifanya, niangalie mapenzi yako sana, nifanye kile kitu ambacho kimesababisha wewe mpaka unilinde dakika hii, mpaka unilinde sana wakati kama huu. Kuna kitu ambacho unatazamia nikifanye, na ndio maana mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya maelekezo ya mzee. Haya maelekezo ni maelekezo ambayo yanatutakia mema. Nisikudanganye. Yani tukiwa ni watu ambao tunaomba, yani tunaongea hapa lakini wengi tunapitia shida, ndio maana unakuta muda mwingine tunakata tamaa ya kuendelea na Mungu. Yani Mungu ambacho atatuhesabia haki ni lile jukumu utakalokuwa nalo, wajibu utakao kuwa nao. Kwa mzee anaweza kawa anaongea kwa ukali kwamba mwe mnaongea mtandaoni, mwe mnaenda kuhubiri, ukazani labda ni kama anakukomoa sana, ni kama anakutesa, yani hataki wewe ujiachie. Hapana, mtu wa Mungu. Yani sikudanganye, ukiwa ni mtu wa kuomba na kurudi nyumbani kuendelea majukumu mengine, yani zile tabia au yale mawazo, zile ndoto chafu zinaweza zikarudi, zinarudi. Lakini kukiwa kuna kitu ambacho unawaza, umekirusha mtandaoni, umekutana na changamoto, umekutana na challenge hii, unajaribu tena uweze kufafanua tena na tena, yani unaona kabisa kuna nyakati unaenda tu ukiwa mwepesi. Yani kuna siku ambazo zinaenda unaona kabisa ukiwa na amani, moyo ukiwa umetulia. Yani mi kwa upande wangu, yani nisipofanya kitu chochote, labda kurusha kitu mtandaoni au kuhubiri, yani nisipofanya moja kati ya hivyo, kwa sababu najua hilo ndo kusudi ambalo Mungu aliniacha hai, huwa nakuwa na hali mbaya. Yani nisipofanya hivyo, au unaweza ukashukia wakati mwingine unatokewa tu na ndoto fulani ngumu ngumu mpaka unabaki unashangaa, unasema aisee, mbona hii ndoto imekuja ngumu, kuna nini? Nini? Ni kwa sababu tayari hii elimu imeshatujulisha kwamba kuokoka kwetu, maana ya kuokoka kwetu ni sisi sasa kwanza kuwajibika. Hatukuokoka tuje tukae tuwe tunasubiria kwenda mbinguni au tuwe tunausubiria wakati wa Bwana. Tumeokoka ili sasa tuanze kuwaza kwenda kuwaokoa wengine. Huyo ndo mtu ambaye anaheshimika, yani huyo mtu ndo anakuwa na sifa, anakuwa na sifa mbele za Mungu, anakuwa mzito mbele za Mungu na mbele za watu. Na kuna mtu nilikuwa naongea naye, sijui ni nani, nikasema kwamba watu wa Mungu, pamoja na yote ambayo tunaendelea kufundishwa hapa, nilimtolea mfano mtumishi Robert, nikasema kwamba mtumishi Robert hatua yake kuifikia hatuwezi tukaifikia, mimi siwezi nikaifikia leo. Ni mtu ambaye amepiga hatua, yuko mbali sana. Hata kama ukimuona amekaa hafanyi chochote, umemuona ametulia, lakini bado yuko mbele sana, kwa sababu Mungu aangalii hizi tantalila. Mungu anaangalia vile ulivyofunika watu, Mungu anaangalia vile ulivyowasaidia watu, ulivyowatoa kwenye mateso kwa gharama zako, kwa nguvu zako. Nikaanza kumsimulia nikasema, mtumishi amepambana. Yaani kwanza alivyohubiri, kuzunguka kwenye mikutano, alivyofadhili mikutano toka huko nyuma, si tunafika tulikuwa tunamuona tu mtandaoni jinsi anavyopambana. Wewe unadhani hiyo tabu itaondoka tu bure? Unadhani imefutika mbele za Mungu? Ni wanadamu tu ndio ambao wanaweza wakaifuta hiyo, lakini Mungu haiwezi kafutika hiyo tabu. Hiyo tabu bado Mungu anamwangalia. Ndio maana hata ambapo wanaongea nasema kwamba sisi wengine ni mbegu, ni kweli. Yaani huo ni kweli. Ni ukweli. Hata baba anavyoongea anasema kwamba mimi bado simuoni mtu. Yaani naona ni huyu tu. Huo ndio ukweli, kwa sababu kinachotazamwa ni ile tabu, yale mahangaiko, ule ufurukutaji, ule moyo aliokuwa nao, ule moyo ambao anao mpaka sasa. Kuna watu wengi hapa wamesimama, wamebadilika. Ukimuona mtumishi Adonai nyuma huwezi kuacha kumtazama mtumishi Robert. Yaani ukiona tu badiliko la mtumishi Adonai unamuona mtumishi Robert nyuma. Ukiwaona akina Doni unaona yupo mtu nyuma huku. Sasa mimi ni nani hata nijifananishe na yeye? Nitakuwa najirisha upepo, nitakuwa najidanganya tu. Yaani nitakuwa najidanganya. Kwa Mungu anaangalia tabu, anaangalia kazi, unafanya nini? Angalii tu maombi. Ni kweli maombi tunaomba ili tujue nini cha kufanya. Maombi yatusaidie twende tukafanye tulivyotakiwa kufanya, Ibada tunasikiliza hizi ili zitupe jukumu, sio kwamba tunasikiliza ibada ili tuendeleze wepesi ule wa kujisikia vizuri. Hamna. Ndio maana wengi ambao unakuta labda ni mtu wa kuja kuomba na kutulia, afanyi chochote, kuna namna nyingi ambazo zinakuwa zinamsumbua ndani ya moyo wake, hata sipotuambia, hata siposema. Kuna namna nyingi za taabu ndani ya moyo wake. Unaweza ukashukia hata yale mawazo yameanza kurudi, kwa sababu sio wote wanaorudi nyuma wanarudi nyuma kibahati mbaya. Hapana, wanarudi nyuma kwa sababu ya yale mawazo yanakuwa yamerudi, na yale mawazo yanarudi ndani ya mtu kwa sababu anakuwa hana jukumu, anakuwa hana cha kufanya, hajihangaishi kwa chochote, hajiulizi kwamba hivi Mungu umenisaidia, umenitoa kwenye namna hizi, ulitaka nifanye nini? Ulitaka nifanye nini duniani? Kwa sababu haukuniokoa bure. Hakuna neema ambayo inakuja bure. Hata baba aliimba huo wimbo, hakuna neema ambayo ni bure. Neema inatakiwa, neema imekuja ili uweze kuilipia. Hamna neema ya bure. Neema ipo inakuja ili wewe uweze kuilipia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu sana anisaidie. Anisaidie sana kutaabika kwangu, tulikotaabika, kuhangaika tulikohangaika, hata kama bado hatujafika kwenye level walizokuwa nazo wakina Musa, walizotumika kwa Mungu miaka 80 toka walivyotoka Misri, wametumika lakini hawakuzifikia zile ahadi. Hicho huwa kinanipa nguvu, huwa kinanitia nguvu kwamba sasa kama Musa alitumika miaka 80 tena kwa baraka kubwa, sio kama mimi naye Puyanga, sio kama mimi ambaye kuomba tu nasema ndo natumika kwa Bwana. Hapana, hapana. Lakini bado hawakumlaumu Mungu, bado walimuona Mungu ni mwema sana, bado waliuona ukuu wa Mungu, uwezo wa Mungu, bado waliona kabisa mimi hapa siwezi nikamlaumu Mungu kwa chochote, kwa alikonitoa na kwa namna alivyonilinda na kunisaidia. Wale watu ndani ya mioyo yao hawakuwa na lawama yoyote. Ndio maana nasema wakafa wakiwa hawajazifikia zile ahadi. Inauma sana. Yaani inauma. We Musa umetaabika kutengeneza njia. Hata baba aliongea hapa akasema kwamba Mungu naomba nisaidie sana. Yaani taabu yangu yote hii, kile ninachotaka kitokee, kije kitokee baada ya mimi kufa. Yaani sio kwamba kitokee na mimi nikiwepo ili niweze kuiona ile baraka niliyoitaabikia miaka yote hii, niweze kuiona kwa macho haya. Mungu nataka ije itokee mimi nisipokuwepo katika dunia hii, ndio waanze kusema kwamba haya ndio matokeo ya injili ya Mbarikiwa. Haya ndio matokeo, ndio matokeo ya injili ya Mbarikiwa. Kwa nini nisikione hiki kitu? Hiyo ndio shauku waliokuwa nayo wakina Musa. Baada ya kutaabika, walitamani wakaione nchi yenye maziwa na asali, ile ambayo Mungu aliwaahidia. Kwa ndio maana walikubali kuendelea kutaabika, waliendelea kubaki kwenye njia, waliendelea kubaki kwenye maelekezo. Hata baba alifundisha kwamba tunavyozungumzia njia, tunazungumzia maelekezo, mfumo wa maisha. Walibaki kwenye mfumo ule ule wa kuishi, wa kutokumuumiza mtu, wa kutokutenda dhambi, wakiwa wanaifukuzia ile ahadi, wakiwa wanataka waifikie ile ahadi, hata kama walikufa, walifia njiani, hata kama waliitazama tu kwa mbali hawakuifikia, lakini bado walijiona kumbe ni wasafiri na wapitaji katika uso wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namuomba Mungu sana anisaidie sana kuendelea kufikiria nini nifanye. Ni kweli nafanya kwa namna dhaifu sana, lakini Biblia imeruhusu kwamba wakamwone Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa. Bora niwe na papasa papasa kuliko kuto kupapasa kabisa, yani kutulia kabisa, kukaa na kulesti kabisa. Hapana, hapana, mtu wa Mungu. Na maombi pia huwa yananoga kukiwa kuna kitu umekifanya, kwa sababu unapokuja kwenye maombi unaanza kuwaza kwamba Mungu nisaidie nikafanye kwa ubora kuliko vile nilivyofanya. Maombi ukiwa unaomba unaona yanaanza kukuonesha kwamba kile ulitakiwa ufanye hivi, kile ulitakiwa ufanye hivi, ndio uweze kutokea pale unapotaka kutokea. Nini? Maombi ndio yanatusaidia kwa sura kama hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya nafasi hii ambayo mtumishi Mwangosi amenipa.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu Biblia imesema kwamba tuwe tayari wakati unaotufaa na wakati usiotufaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya ibada hii. Naomba nisome kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, ukurasa wa 6, baraka namba 16. Karibu kama umepata uweze kusoma.
Soma kitabu kinachosema Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani.
Naam. Ndio. Naam.
Ukurasa wa 6, lakini kichwa kiko ukurasa wa kwanza.
Ndio.
Sura ya kwanza, kichwa kinasema Nguvu iliyojificha katika maombi mengi.
Naam. Naam.
Kichwa kidogo kinasema Zifuatazo ni baraka tulizozivumbua katika maombi mengi.
Ndio. Naam.
Nimezitaja baraka 51 tulizozivumbua katika maombi mengi.
Ndio. Naam.
Ambazo nimetaka nawe uzishiriki.
Naam.
Ukurasa wa 6,
Baraka namba 16, ukurasa wa 6.
Baraka namba 16 nasema, bila maombi mengi utachukia hovyo hovyo.
Naam. Ndio. Naam.
Utaongea hovyo hovyo.
Naam.
Utataka usikilizwe wewe tu.
Ndio.
Utajiona una akili kuliko wengine.
Naam.
Si rahisi kuyaona makosa yako.
Naam.
Utaona makosa ya wengine tu.
Ndio.
Utatamani kwa gharama yoyote.
Naam.
Uheshimiwe sana.
Naam.
Utajijali wewe, utajijali mwenyewe.
Naam.
Na kiujumla, bila maombi mengi huwa tunakuwa hatuna utu.
Ndio. Naam.
Na huwa hatujali utu wa mtu mwingine.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa katika maombi mengi, hata kitabu hiki kinaongelea maombi mengi, kinaongelea pia kanuni ambazo tunakuwa tunaendelea nazo, mfumo kabisa, mstakabali mzima wa ibada. Bila kuwa na huo mstakabali mzima wa ibada, kuomba, kusikiliza, au unakuta kabisa hatuna utu, hatuna utu, kwa sababu maombi mengi kama ni maombi pekee yanayoongelewa hapa, si tuliomba huko nyuma, lakini bado tuliendelea kukutana na mambo ya ajabu ajabu. Lakini kutokana, yani maombi yanakuwa mazuri utakapokuwa umeisikiliza elimu sahihi. Ile elimu sahihi ndio itakayokuwa inakuonesha uombe nini, uombe kitu gani, kwa sababu sisi kule nyuma tulikuwa tunajua kukemea nayo ni maombi, yani kule kukemea shetani toka na kuseta na kuvunja, tulikuwa tunajua yale ni maombi. Lakini tulivyokuja hapa, maana yake najua ni ile nguvu ya maombi ambayo inakuwa ndani yako, ile ndo unaitoa ili kuamuru jambo fulani liweze kutoka. Lakini maombi, ndio maana kitabu kimeongea, kimesema kwamba kuna utofauti wowote kati ya kuomba na kukemea. Kwa maelezo yako, maombi, kukemea na kuomba ni vitu viwili tofauti, mwandishi ameongea hivyo. Kwa hiyo tusipokuwa na maombi mengi, zisingekuwa hizi ibada, tulikuwa hatuna utu kabisa. Tunajijua sisi, tulikuwa hatuna utu tulivyokuwa nje na ibada hizi na mfumo wa ibada hizi. Kwa ni bora tuwe watumwa. Mtu asikudanganye, elimu yoyote isije kukudanganya. Mtu akakwambia kwamba dini ni utumwa, na wewe ukakubaliana ukasema ila kweli ni utumwa. Yaani kila siku ni kwenda tu ibadani. Bwana kwingine huko wanaabudu tu masaa mawili. Yaani sisi kila siku tu ibadani, kila siku tu uombe. Hivi haya maisha haya tutateseka lini? Hilo wazo na hayo maneno hayo ambayo ukiwa unayasikia kama ibada hujazifungulia moyo, utaona watu wale wana huruma sana na utaona wako sahihi sana. Lakini mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya fafanuzi na mafundisho ya mzee, yameimarisha ufahamu sana. Yaani yameimarisha ufahamu wangu sana. Yaani nikiamua kuanguka ni mimi mwenyewe nimeamua, lakini hakuna faida huko nje. Huko nje hakuna faida. Ndio maana wengine tukiangalia huko nje tunaona kwamba tunakiona tu kifo. Mi huwa najiuliza sana kwamba Mungu, siku ambayo labda nikisema niache imani nianguke, hiyo siku mimi nina uhakika Mungu unaweza ukaruhusu nife tu, kwa sababu linakuwa ni sikio la mbuzi ambalo litasikia likiwa chunguni. Taabu iliyotaabika, nikiangaliaga taabu ya mzee kuhubiri kila siku, yani kila siku anasimama kuhubiri, anavyohangaika, anazunguka huku na kule, ili tu aweze kuipata ile roho ambayo itabeba moyo alionao. Au anaona ile inatosha kabisa mimi kuniadhibu na kunipa hukumu ya kifo, kwa sababu Mungu Akuruhusu ujoli wake apitie aliyoyapitia. Yote aliyoyapitia Baba ameyapitia kwa sababu yangu, ili mimi niweze kuimarishwa. Kwa sababu yangu yaliyomkuta yote hayo, airuhusu hiyo tabu ipotee bure, yani ondoke bure kwa sababu ya kuanguka kwangu. Wengine unaweza ukashukia unakufa na kufa. Kwa hiyo namuomba Mungu sana nisaidie, kwa sababu hakuna maisha. Tulikuwa huko nje, tulikuwa tunawatamani hata wanaocheka kinafiki, tuliwatamani sana. Lakini tumekuja huku, ukicheka unacheka kutoka moyoni, hamna huzuni ndani ya moyo. Kwa hiyo ni bora tuwe watumwa huku kuliko kuwa watumwa wa dhambi iliyokuwa imetusumbua miaka mingi. Basi mimi niishie hapa. Mkaribishe mtumishi, karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimesikia kufurahi sana na stori za mtumishi hapa. Alikuwa anazipiga. Napiga saba kavu mpaka tumbo na mgongo vinakaribia kushikana, alafu kwenye sabato yenyewe shetani anakuja kuimalizia kwa kukaa. Kwa ujumla Mungu ametusaidia sana, sio kidogo. Tumesaidiwa sana. Na hata kama unaweza ukawa huoni, ni umeamua kujifanya kipofu, lakini Mungu ametusaidia sana. Na sisi ni wepesi wa kusahau, kama ambavyo mwimba tenzi anaimba kwa Yesu kwetu ni rafiki, maombi anasikia, lakini sisi wenyewe tunajikosesha, twajitweka vibaya. Ni wepesi wa kusahau namna ambazo Mungu anakuwa ametusaidia. Lakini mpaka hapa, vyovyote ulivyo, Mungu amekusaidia. Yaani sana, amekusaidia sana. Ila ni wepesi sana kudharau ile hatua ambayo Mungu anakuwa ametusaidia nayo. Huwa naangalia kuna yule ndugu, sio anaitwa nani? Na simuoni hapa. Huyu kijana anaishi kule nyuma. Huyu ambaye mguu kidogo una shida. Anaitwa Frank. Ukimwangalia huyu ndugu alivyokuja na saizi alivyo, pana tofauti kubwa sana. Ila naamini kwa yeye bado atakuwa anaona amna, hii ni kawaida tu, sio kwamba kuna chochote hapa, ni swala tu la kwamba ni maisha tu ya kawaida. Ila mimi huwa namwangalia, na ninapomwangalia naona tu kabisa kwamba Mungu mpaka hapa huyu ndugu amemsaidia. Ila kuna uwezekano mkubwa kwenye hatua hiyo hiyo na yeye akaanza kuona ni hatua ya kwenda nayo tena kule kule ambako alitoka, kwamba aende akaonekane vizuri. Lakini Mungu ametusaidia. Yaani hakuna ambaye hajasaidika hapa, wote Mungu katusaidia. Na kama alivyosema mtumishi kwamba ni afadhali uwe mtumwa wa dini kuliko kuwa mtumwa wa dhambi. Hakuna, yani sio kwamba wale walioko kwa mfano mafiati pale wanaojiuza, sio kwamba wale wanaenda pale wakiwa wanapenda, hawaendi wakiwa wanapenda. Na wao ni watumwa, kwa anakuwa ameshikiliwa tu kwamba twende ukafa. Alikuwa anaongea ni mtumishi John, akasema mtu unakuta ni mjamzito, lakini pamoja na ujauzito hana jinsi, inabidi aende tu sokoni akafanye biashara. Mtu anakuwa anaumwa, lakini haangalii kwamba anaumwa, inabidi aende tu kwa sababu ndio maisha. Nayo ule ni utumwa. Mtu, mimi nakumbuka kuna mzee wangu alikuwa anavuta sigara, na bahati mbaya zile sigara vijijini huko hunaga hata uwezo wa kununua sigara yenyewe ile, sijui SM Sports hizi huwezi kununua huko. Kwa hiyo inabidi uanze kunyonga mwenyewe, unapanda tu yale matumbaku. Unapanga matumbaku, umepanda matumbaku pale nyumbani kama maua, lakini kumbe yana kazi yake. Kwa ni kuchuma tu yale majani, unakuta majani yameanikwa mahali fulani yanakaushwa. Na magazeti, yani kuta tu kipande cha gazeti, daftari sijui alitumiki hilo, tayari hilo ni dili. Ni dili. Sasa kuanzia wino ule ulioko mle sijui na nini, vyote vina mchanganyiko kwenda kumuongezea madhara kwenye mwili wake anapokuwa anachoma. Alifika mahali aliumwa, wakamwambia hutakiwi uvute tena sigara.
Kwa sababu ukiendelea kuvuta kwa hali ulionayo unakufa. Alikuwa anatafuta, ataenda mpaka akatafute poli la aina yoyote, yaani akajifiche huko ila avute. Sasa unakuja kuona kwamba nao ule ni utumwa, sio kwamba yeye hapendi kuishi, anapenda aishi, ila tayari kile kitu kimemshikilia, ameshakuwa mtumwa. Ni huyo huyo unamuona jana alilewa. Alilewa jana, kalala mtaloni, ila huyo huyo utamuona tena kaenda kulewa. Yuko anko wangu mmoja aliwahi kulewa pale kwenye ule msikiti wa Soweto miaka ile, wakati bado hujajengwa msikiti, palikuwa na dimbwi fulani la maji pale. Amekunywa pombe, amelewa, alifika pale akatoa nguo zote kaweka pembeni, afu akalala kwenye maji. Yaani akajua ndo amefika nyumbani, yani ndio yuko chumbani kwake. Sasa baada ya kulala vile, kwa kuwa maji yalikuwa ni ya baridi, baadaye ndo akaanza kugundua, ha, nimelala ni kwenye maji. Akaamka. Alipoamka hakukumbuka kwamba sasa abebe nguo. Nguo kabeba nguo akaanza kuondoka. Yaani akawa anahisi kama ndo yuko ni nyumbani pale pale, ila amelala ni kwenye kaingia kwenye nyumba ya jirani pale, ilikuwaga ni nyumba ya sio wanaita sijui imamu wa msikiti pale pale jirani, akaingia pale. Kaingia pale ndani afu akaanza kugonga, fungua mlango baba mwenye nyumba, nimekuja. Mwenye nyumba alikuwa na wake wawili. Sasa pale akapiga mahesabu tu kwamba inawezekana kuna mtu amekuja na shida na mke wangu mwingine hapa, sababu ni milango tofauti. Kwa yule alichokifanya, akaamua kutoka na mkuki kwamba sasa aliyeko hapo mimi natoa maisha yake. Baada ya kufungua tu mlango hivi, bahati nzuri mke wake alikuwa nyuma, akasema usimpige huyo baba, huyo kaka mbona ni mstaarabu sana, imekuwaje amekuwa hivi? Akamuuliza unamfahamu? Akasema ndio. Anatokea wapi? Hapo chini. Sasa hana nguo, ikabidi wachukue kitenge wamfunike kumleta nyumbani. Baadaye asubuhi anawahi kwenda kuita ile azana pale, ndo anakuta vile vitambulisho, sijui wallet, nguo ziko pale. Lakini sio kwamba ndo ilikuwa mwisho kwamba sinywi pombe tena, unaona bado tena anaenda yaani unajua kwamba kote ni utumwa, hakuna ambako sio utumwa. Yaani huku ni kweli unaweza ukaonekana kama ni utumwa, lakini ni utumwa ambao sisi wenyewe tumejiweka kuwa watumwa kwa makusudi na kwa faida tunazipata. Yaani sio kwamba ni watumwa hatuna faida. Tukatae kuwa watumwa kwamba huu ni utumwa. Masaa haya tunavyoongea kuna watu wako kwenye mabanda ya mpira, nao ni utumwa. Kaangalia kilabu Isyesye pale kinafunguliwa saa ngapi? Tangu asubuhi watu wako pale. Kote ni utumwa. Hakuna ambako tuseme kwamba huku kwenyewe walau sitakuwa mtumwa, hapana. Kwa ujumla mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hili fundisho, na ni kweli kwamba sasa hivi elimu zinaongezeka sana za watu kuzungumzia kwamba hakuna Mungu. Huyo Mungu naonge, huwa naona hata baadhi ya komenti za watu anajaribu kuzungumza kwamba hakuna Mungu wala nini. Lakini kitu ambacho mimi huwa najaribu kuonyesha kwa mimi binafsi, sijajua huyo mtu atakuja na uelewa wa aina gani aje anifafanulie kwamba Mungu hayupo. Kwa sababu mimi huwa nasema kwamba na sisi tungetokea huko huko kama tusingekutana na hizi elimu. Tulishakuweko kwenye maisha ya aina hiyo, tulishafuatilia elimu za aina hiyo, na mimi mpaka nikienda kuchukulia diary yangu nikikuletea, kuna baadhi ya vitu nimeandika ambavyo utakuwa unaona tu kabisa kwamba mwisho ilikuwa nitokee huko huko. Yaani kwamba tusingekosa kuwa na maelezo ya watu wa aina hiyo, lakini wale pia wana maelezo ya aina hiyo kwa sababu wamekosa watu wa kuwafafanulia, na kwa sababu sehemu kubwa ya watu ambao wametutangulia kwenye imani ni watu ambao wametumia imani vibaya, wametumia imani kuumiza watu. Lakini bado ninachoamini ni kwamba sio wao watashinda. Yaani Mungu bado ukweli utabaki pale pale. Kwamba sidhani kama wao wanaweza kuja na ukweli wa kupindua kitabu Biblia ambacho kimekuwepo kwa zaidi ya miaka 2000. Yaani miaka 2000 kitabu kipo, watu wanakisoma na kinabadilisha maisha ya watu.
Leo kuna mtu atatokea nani ambaye atakuja kusema hakuna Mungu? Yaani yeye ndio ataongea, atafika mwisho, lakini watakuwepo watu ambao wataendelea kusema Mungu yupo. Yaani atakufa yeye, atazaliwa mwingine atasema Mungu yupo. Inawezekana yeye atasema Mungu hayupo, lakini mtoto atakayemzaa yeye atakuja kukiri kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo hata kama kuna watu watasema ni amna, amna. Yaani Mungu yupo. Na ukisoma maandiko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ile sura ya kwanza pale, kuna swali anauliza, anasema yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mleta hoja wa zamani? Yaani ni kwamba tangu zamani zile walisha kuwepo watu ambao walikuwa na mitazamo ya aina hiyo, waliokuwa wanasema hakuna Mungu. Na anapowazungumzia wenye hekima, sio anazungumzia watu wa kawaida. Kwa wakati ule ukimzungumzia mtu mwenye hekima, nyakati hizo akina Paulo wanaandika, walikuwa ni watu fulani wenye akili nyingi sana kwa wakati ule, kwa sababu pale anawataja Wayunani kwamba Wayunani wanataka kuona hekima, Wayahudi wanataka kuona ishara. Anapowazungumzia Wayunani ndio hawa leo wanasoma. Ukimsikia mtumishi Zawadi hapa anasema sijui tulikuwa tunataka tujue umeme, sijui umeanzia hapa. Sehemu kubwa ya vitu vinavyosomwa leo shuleni ndio vilikuwa vimeandikwa nao watu tangu miaka hiyo. Kwa hiyo alikuwa ni majamaa fulani ambayo ukifika wewe unapoanza kuongea anakuuliza, kwa hiyo hicho unachoongea kitazalisha nini? Kama huna maelezo ya kumwambia kitazalisha nini kinachoonekana, kwambia hayo ni maneno tu. Kwa hiyo ni watu ambao tangu wakati ule walikuwepo na walikuwa wanapinga uwepo wa Mungu, lakini bado Paulo ndio anauliza yu wapi mleta hoja wa zamani? Maanake alikuwepo mtu ambaye alikuja alisema hakuna Mungu, yeye ndo alitangulia kuondoka, lakini Mungu yeye akabaki kuendelea yupo. Walikuwepo watu ambao wakawa na namna nyingi za kueleza kwamba hakuna Mungu, mnajitaabisha tu, lakini bado watu waliendelea kuwepo wanaosema Mungu yupo, na watu waliendelea kusaidika kupitia elimu hizo kuhusu Mungu. Mimi naamini sisi tumesaidiwa sana, yaani kiasi kwamba hata kama utakuwa unaacha hapa, unaacha ni kwa sababu tu kuna vitu tu umevionea shauku huko nje, lakini sio kwa sababu Mungu hana msaada. Hapana, ametusaidia msaada wa wazi kabisa, ambao wakati mwingine hata tukisimama mbele ya wanaotajwa kama wanaabudu mahali pengine, unaona tu kabisa kwamba hapana, mimi Mungu kanisaidia. Kwamba huyu anasali ila mimi Mungu amenisaidia. Yaani yawezekana mimi sijaokoka sana kama anavyojiona huyu, ila mimi Mungu amenisaidia. Yaani ni wazi tu kabisa inaonekana. Hatufike mahali sema Mungu hayupo. Hapana, mimi nakataa. Nakataa. Na hata ziwe ni hizi elimu wanazoendelea nazo huko, hapana. Mimi huwa naangalia nasema hapana. Yaani ni swala tu la kwamba vitu vile vya kuonyesha Mungu hayuko ni kama vinajenga hoja za kawaida ambazo hata wewe unaweza kuwa unakubali. Yaani mtu anakuja na kuambia kwamba dini zinatumika kutajirisha. Yaani tulikuwa hivyo hivyo. Mimi kwa mfano kuna kakaangu tulikuwa tunafanya wote kazi mpaka sasa hivi yeye anaendelea pale ofisini. Alikuwa anasali kwenye ile kanisa. Alikuwa anasali nao ndugu wa UWATA. Swali ambayo nilikuwa na hoji wakati mwingi sana. Mpaka nilikuwa nasema mimi msijaribu kunichangisha chochote kanisani, kwa sababu naona tunachanga vitu ambavyo ni kwa faida yenu nyewe wenyewe. Hakuna kitu ambacho ni cha kutusaidia. Na hata ilipowahi kutokea mchungaji anasema tununue gari la mchungaji, tuchange hela, wanagawa bahasha. Mimi nilisema kabla mniambie mchungaji hela za mafuta anazo, kama hana mimi sichangi hela, kwa sababu mkimaliza za kununua gari tunaanza za mafuta. Lakini moja ya kitu ambacho nilikuwa nahoji, kwa mfano hawa ndugu hawa wana hizi shule hizi ni za kwao, wana hospitali, wana maduka ya madawa, si ya kwao. Wanagawana mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka, ni za nani? Sasa hicho ndio kitu ambacho ukikutana na mwenye akili anakuambia haya mambo ya dini haya ni mambo ya kupiga tu hela za watu. Kuna shule zinamilikiwa na makanisa, wanakutana mwisho wa mwaka kugawana. Mimi ndo maana nilipofika hapa, nilipoona mzee anasema kwamba kanisa hili hatuna mradi wa pamoja, kila mtu ashike hela zake, Nisema yeye hapa ndio sawa. Lakini sio tu tuna mahali ambapo tunasema kwamba eti tuna mradi wa mashine wa kanisa. Anakula nani? Sasa hivyo ndio vitu ambavyo hao watu huko nje huwa wanahoji. Anakuambia mnakusanya kwa mfano sadaka. Hizo sadaka mkikusanya, halafu anaenda kula mtu mmoja. Vile vitu ukiangalia ukitulia vizuri unaona kama vina ukweli. Lakini tunafika mahali tukikaa kama hapa unakuja kuona kwamba hapana. Yaani imani hii tumesaidiwa. Kwa sababu hapa si tunakuja, wewe unakaa hapa, mimi sijui maji yanapatikanaje, sijui umeme unapatikanaje. Ni kuja kukaa, umesali, unaondoka. Umetoa sadaka hata kama hujaambiwa wiki iliyopita tulitoa shilingi ngapi. Wewe unachojua ni kwamba yawezekana ndio imenunua na umeme huo ambao mimi leo nimekaa niko hapa. Yaani kuna vitu ambavyo hapa vinakuwa vinafanyika vya wazi ambavyo wakati mwingine wewe unakuwa unaona tu kabisa kwamba hey, na hiki nacho kimefanyika na hichi ambacho wewe hujahusika kabisa. Sasa hivi ndio vitu ambavyo huko nje watu wanakuwa na hoji na kusema kwamba hapana, nadhani Mungu hayupo. Lakini sio kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo, isipokuwa wajanja wametengeneza mazingira ambayo yanaonekana Mungu hayupo, lakini Mungu yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Na naamini tu kwamba tunao wajibu wa kufafanua tena na tena, na kwa sababu wana namna nyingi za kueleza. Kuna mtu mmoja mimi niliwahi kukutana naye, akawa anasema hakuna Mungu. Yaani na haya mambo ya dini mnajichelewesha tu, unapoteza muda. Alafu msomi kama wewe unashughulika na mambo ya Mungu. Nikamwambia hapana, mimi nataka nikufafanulie vizuri. Mimi na uhakika Mungu yupo. Katika baadhi ya mambo, kwa mfano akianza kueleza, kwa mfano ile Sodoma na Gomora, anasema zile ni story tu za kutunga, yaani sio kwamba ni ukweli. Ile ilikuwa ni swala la volcano ilikuwa imelipuka. Volcano ilipolipuka ikachoma mji, lakini sio swala kwamba useme pale palikuwa, yaani kuna tu vitu twingi twingi ukisikia story ya Nuhu nakwambia ile ni swala la mafuriko. Kwani wewe hujawahi kuona kuna nchi ambazo, na sio kwamba ni dunia nzima, ile ni swala tu la kwamba kina Nuhu pale ndo walikutwa na mafuriko. Sasa unakuta watu vitu twa wao kugeuza na kuwekea kengine. Sasa mimi kinachoweza kunifanya nikabaki na uelewa tu kwamba Mungu yupo na anasaidia ni mimi kanisaidia. Yaani mimi kanisaidia. Wewe namna ambayo Mungu kakusaidia na hiyo ndio utasimama nayo. Lakini ukitaka kuanza kusikiliza hoja, anajenga nini, anazungumza nini, kuna mahali pengine unaweza ukajikuta ni kama anakuzidi hoja, lakini sio hoja za kweli. Uongo huwa unakuwa mwepesi sana kukubalika kuliko kweli. Kuna kitabu kile mzee anasema, kitabu cha mtumishi Eliud Kebla na Gast. Ni kitabu ambacho marasta ndio wanakisoma sana. Ukikutana naye akaanza kukueleza mambo ya, unaweza ukasema kwamba hili jamaa ndo kweli linajua Mungu, lakini hamna kitu. Yaani Mungu ni Mungu, awe anaonekana amekusaidia. Yaani mimi ambacho nimekuwa na uhakika nacho ni kwamba ni amefanya nini kwenye maisha yako. Sio tu uzungumzie tu kwamba wengine aliwahi kufanya na wewe kwenye maisha yako amefanya nini. Kile ndo kinachotoa, kinaleta nguvu ya kwamba Mungu yupo, hata kama watasema hayupo. Hapana, tuna uhakika yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada na elimu hii, ila natamani tu sana kwa sababu Mungu ametusaidia sana, ameturehemu sana. Wakati akiwa anahubiri mtumishi Zawadi, basi hata kuna wimbo nikaa nimekumbuka, basi nitaomba tutaimba huo, alafu tutaendelea kuomba. Lakini kabla nitamuomba mchungaji wetu Arune atusalimie, alafu baadaye na huo wimbo huo naandaliwa. Naomba wimbo wa mtumishi Fredi, Umejaa Neema na Rehema, sijui kama upo. Unao baba? Naomba. Okay. Wiki hii unaanza mfungo wa mwanzo wa mwezi, tangazo liko pale. Amen. Kwa hiyo tunaomba huo wimbo Umejaa Neema na Rehema, lakini kabla taomba mtumishi Arune utusalimie, alafu utapiga wimbo, alafu utaomba kidogo na
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana kwa ibada ambayo imeendelea. Ibada ndo faraja, ibada ndo uzima, ibada ndo afya yetu. Ndio maana unakuta hata kama unazikika, nimesemaje? Ndio maana hata kama unaona unazikika, lakini unajikuta tumaini linakuwa kubwa kuliko kile kitu kinachokuumiza. Kwa mimi niseme kwamba sijuti kupatwa na lolote, kulingana na kwamba tayari nina kitu cha thamani kuliko kinachopigwa nacho. Kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ambazo zinaendelea na pia baba ambavyo amezidi kutufundisha. Mimi siamini kwamba tunakaa hapa bure. Kiko kitu cha thamani ambacho tuko tunakisubiri. Hata kama sio sasa kimejitokea, kitajitokeza labda leo. Ila tamanio langu kutoka ndani, siamini kwamba tutasugua viti bure. Lazima kuna hatua ambazo tutakuwa nazo. Pia namshukuru Mungu hata kwa ajili ya mtumishi Mary ambavyo amesimama hapa amefundisha. Nilikuwa nacheka pale, tunacheka na mtumishi Guro. Nasema sasa mimi mbona kuna pointi hizi anazizungumza? Mbona mimi bado nashindwa nazo, nafeli sana. Au unakuwa anasema ni kama anagonga moyo wako. Mtumishi Guro namwambia kumbe sisi ni wachawi kabisa. Kwa sababu kama kuna ufisadi, wamechanganya na uchafu, wamechanganya na uongo. Nikajiona nina maeneo karibu yote, labda tu nikasema uchawi simo, lakini nikasema lakini uchawi tumo, kwa sababu ukaidi unafananishwa na uchawi. Nikajikuta yani nacheka muda wote, nasema hey, we Mungu basi naomba unisaidie, kwa sababu hakuna mtu analetwa hapa kutufundisha ili atupotezee muda. Hapana. Naamini kuna jambo dogo sana ambalo linaweza likanisaidia. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Ameni. Basi mimi nimetamani tuimbe wimbo huo kwa sababu hata wewe ujaribu kufikiria kwamba Mungu neema zake na rehema zake ni nyingi sana. Na nadhani mtumishi Fred aliuimba pia wakati ule ulikuwa na neema nyingi sana, ulikuwa unaimba ibadani hapa. Umejaa neema na rehema. Rehema ambazo Mungu ameturehemu nazo ni nyingi sana. Yaani hakuna ambaye yani ulivyo ulikuwa hivyo hivyo, hapana. Yaani haukuwa hivyo hivyo. Yako mabadiliko ambayo tunayo kwenye maisha yetu ambayo ni matokeo ya hizi ibada. Na kwa hiyo tunakuwa tuna sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwamba Mungu hapana, umetusaidia sana. Mimi namshukuru Mungu hata kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Arune kwa namna ambavyo anaendelea. Hapa ndo nimemuotea kwa sababu Jumapili iliyopita nikaona tu simuoni. Leo nilitaka atusalimie mapema kabla mtumishi Zawadi hajasimama, nikakuta simuoni. Sasa hivi nikasema basi. Na ni Jumatano nadhani, sijui. Jumatano nadhani. Jumatano nadhani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili yake, hata kama mapambano yapo yanaendelea, lakini kama alivyosema kwamba ibada ni faraja, iko namna ambayo Mungu anatufariji nayo. Changamoto tunakuwepo, lakini si sawa na ambavyo wasiofanya ibada. Yaani asiyefanya ibada analalamika mpaka wewe mwingine unaanza kumuonea huruma, wakati huenda na wewe una kachangamoto kama kakwake yeye. Kwa hiyo Mungu ametusaidia kwa namna nyingi sana ambazo tunakuwa tuna sababu ya kushukuru kwa ajili ya hiyo neema na rehema. Bado basi tumshukuru Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema imetokea tu. Wengine wanasema kama za kama isingetokea nisingeimba.
Na nyimbo nyingi sana za wakati huu kuliko huo ambao naona ni kama wa zamani, lakini pia sistahili kuimba hata kwa sasa kutokana na kuwa nadhani bado na deni kubwa sana kuliko ilivyo, ila bado inatakiwa niendelee kuimba kwa sababu nadhani ndo huenda Mungu sehemu anaweza akatusaidia tukazidi kuendelea mbele. Lakini pia namshukuru Mungu sana, ndo leo imenirudisha nyuma na picha ya kuonekana nina makosa makubwa sana kwa kutokuweza kutenda na kuendelea kufanya. Kwa hiyo alivyosema huu wimbo amenirudisha nyuma na kuanza kukumbuka kuabudu kwangu hakuhitaji kitu chochote kwa Mungu mpaka leo. Kumbe sihitaji kitu chochote zaidi ya mimi kulipa mpaka Mungu alivyonipa mpaka leo nimesimama. Na fikiri kwa hivyo, nenda kwa hivyo, tusikilize kwa namna hiyo, tuabudu kwa namna hiyo. Sikuabudugi kwa njia yoyote zaidi ya yote nilikuwa naabudu kwa kutaka Mungu aidha anipandishe nipande niendelee hatua moja kwenda nyingine. Basi namshukuru Mungu sana hata kwa sasa. Niruhusu tuende kuabudu pamoja. Fikiri hivyo kwa Mungu kwamba tunatakiwa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Amen. Karibu.
Umeponya magonjwa, umeponya ajali nyingi sana. Fikira yangu ni kweli tusingelikuwepo. Vidonda vya tumbo, ndoa yenye moto, kujichua na namna nyingi mbaya. Kila nikifikiri wewe ni Mungu wa namna gani? Kweli Mungu wewe ni wale umejaa neema na rehema, umejaa neema na rehema, tunakuabudu wewe, Chochote cha ziada zaidi ya shukurani. Umenipa faraja niliyeshindwa kwa vitu vyote. Wewe Mungu ni wa ajabu kweli. Niseme nini mbele zako, Mungu mwenye huruma nyingi? Umetesa wengine ili sisi tufarijike. Ombi langu kwako niwe mtu mwenye fadhila. Wewe Mungu umefadhili wengi. Maisha yangu sasa nikiyatazama ya thamani na kuabudu ewe Mungu wangu, umejaa neema. Asante wewe Mungu wa ajabu sana, usiyostahili kwa lolote, umetuneemesha Mungu. Sema nini mbele zako? Ni ajabu zako hazikomi, ponya mioyo yetu kwa wema na pendo lako. Asante, hatuna cha kukulipa Yawe, ficha aibu yetu kwako, Mungu wa kweli. Tuliostahili kifo, kuabudu yeye, umeficha nyuso zetu zilizokuwa na haya. Baba, twakuabudu wewe, Yehova, twainama mbele zako. Wewe ni Mungu, wewe nani kama wewe, Mungu mwenye sifa, uliyetuvumilia tuliyestahili kifo.
Yesu, umejaa neema, umejaa neema Jehova, umejaa rehema Bwana, umejaa neema Jehova, umejaa neema Bwana, umejaa neema Bwana, umejaa rehema Jehova, umeturehemu sana Bwana, umerehemu maisha yetu, umerehemu maisha yetu, umetusaidia sana Baba, umetusaidia katika mengi Jehova, umetusaidia katika mengi Mungu wa milele. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Jehova, tunakushukuru Mungu wa milele. Tulikuwa tumeandikiwa hukumu za mauti, lakini wewe Mungu ulizitangua. E Mungu wa milele, kupitia magonjwa yale tuliandikiwa hukumu ya mauti, kupitia huzuni zile tuliandikiwa hukumu ya mauti, lakini wewe Mungu kwa neema yako umetusaidia. Wewe Mungu kwa rehema zako umetusaidia. Tunakushukuru, tunakushukuru. Asante Yehova, asante Mungu wa milele, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliyejaa neema. Tunakushukuru Mungu uliyejaa neema, tunakushukuru Mungu uliyejaa rehema. Yehova, Yehova Mungu, Yehova Baba, Yehova milele, Baba uliye hai, Jehova uliye hai, Jehova uliye hai, tunakushukuru, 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 tunakushukuru kwa kurehemu maisha yetu.
Tunakushukuru kwa kurehemu maisha yetu. Yehova uliye hai, Yehova Mungu milele, utusaidie Bwana kuwa na mioyo ya kumkumbuka, kushukuru, kuwa na mioyo ya shukrani kwa namna ulivyotusaidia. Jehova Mungu milele, Jehova Mungu milele, umetumia watumwa wako kutusaidia, umewatesa watumwa wako kutusaidia. Jehova Mungu, Jehova Mwokozi, Baba tunakushukuru, Yesu tunakushukuru, Jehova Mungu wa milele, Jehova Mungu wa neema, Jehova Mungu wa milele, Jehova uliye hai.
Fikira ya Ndoa yenye moto, kujichua na namna nyingi mbaya. Kila nikifikiri wewe ni Mungu wa namna gani? Kweli Mungu wewe ni wa rehema, umejaa neema na rehema, umejaa neema wetu na rehema, ndio maana tunakuabudu wewe Bwana, kwa sifa ulizoitwa umejaa neema, ni una rehema, manabii na mitume, wewe kweli ni Bwana, uliwavusha mahali pa umejaa neema na rehema. Nikitazama maisha yangu kweli na kuabudu